Damu kweli mguuni ama?
Sana sana sana.
Tufahamu majina yake na atuambie sasa kama kapteni nini ambacho anakizungumza kuhusiana na timu yake. Labda kapteni unaweza tukasogea hapo afu tukazungumza, pengine kocha amezungumza hapa na wewe kama kapteni nini ambacho unasema mara baada ya viongozi kuwathamini na kuwachukulia fomu. Karibu sana, tufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Emmanuel Jilala Senyele, ni kapteni wa Life Star, kapteni Fantastic. Kama ulivyosema kwamba mali imo mguuni, mali imo kweli.
Imo.
Na mimi naendelea kusapoti tu alipoishia kocha wangu kwamba ubingwa mwaka huu lazima tuchukue.
Haya bwana. Kweli.
Tumeanza, ni mara ya kwanza kushiriki, lakini tuna imani kubwa tutachukua ubingwa kwa sababu vijana wako vizuri, wana zoezi. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kitaharibika.
Namna ambavyo pengine mnafanya mazoezi, yale ambayo kocha anawafundisha na viongozi wanawaambia, yanaweza yakafikisha kule ambako mnatamani kufika.
Iko vizuri, tunayofeli anatuelekeza. Ni kocha wa muda mrefu, ana mafanikio makubwa, kwa hiyo tuna imani naye.
Kwenye mashindano haya ya Bariadi FM Sport Bonanza kwa msimu ni wa tano, ukiangalia historia kubwa sana, kombe mara kadhaa limekuwa likichukua sana na timu za hapa mjini kwa maana ya Bariadi TC kwa maana ya mjini hapa. Nje ni timu chache sana ambazo zimechukua sana, labda Ikindilo, lakini jipangaje sasa kuhakikisha kwamba safari hii sasa kombe haliendi sehemu nyingine bali linaenda nje ya mji, hasa katika halmashauri ya wilaya ya Bariadi?
Kwamba mjini sio chochote. Kwa hiyo hata sisi kijijini tunaweza, vipaji vipo. Kwa hiyo tumejipanga kwamba lazima ubingwa tuuchukue.
Haya bana, na mmesema mmeambatana na bosi, si ndio?